Mimi nimejua na niko na habari kamili kwamba Farouk Kibet amempa shilingi milioni 6 wiki iliyopita. Kazi ya hiyo pesa ambayo inatakana ifanye ni kuleta askari 6 kwa kila polling center. Kazi ya hawa askari ni askari wanne watakuwa ndani ya polling center na askari wanne watakuwa nje ya polling center. Kazi ya hawa askari wanne ambao watakuwa nje ya polling center ni kuungana na hawa gunza ambao wanatrainia pale Tende Primary School na wanalala Tande Second School kuleta mayhem, kupika wafuasi kupika wananchi ambao wanataka kwenda kupiga kura asubuhi, kuwanyang'anya vitambulisho na kuleta fujo katika maeneo ya kupiga kura, kwa sababu hii serikali inajua kwamba imekuwa sumu kwa wananchi wa Kenya. Na huyu mtu anaitwa Momanyi asipotolewa hapa Kakamega kwa the next 72 hours, sisi tutaenda mana paka Kakamega kuhakikisha huyo Momanyi amepelekwa kituo kingine ya kufanya kazi. Kwa polisi anaitwa OCPD hapa Malava, wamempea leave ya dharura ambaye hakustahili kwenda kwa sababu na DCIO wamewapa leave za lazima kwamba waende leave kwa sababu wao walikataa kuleta fujo kwa mkutano wetu ambao generali wetu Natembeya alikuwa amehudhuria.